Ituhure maundu macio mothe Ngai nĩ eka atia? Umuthi uyu twina atongoria othe a Kenya, na sisi tunaomba Mungu na tunaamini Mwenyezi Mungu. Na mimi nilimwambia William Ruto, wewe ulikuwa umepanga kugawanya mlima Mount Kenya East and West, nikakwambia haitawezekana. Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya. Lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru. Wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya Mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti mo kiugo nĩ gĩkĩ mwario nĩ ũyũ. Na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa